Naam, ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu, nchi na vilivyomo ndani yake kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya tele katika kikao chetu hichi kifupi. Lengo langu la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kuja kusoma tamko langu kama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkereketwa, mzalendo, kwa jina maarufu naitwa mwanasheria wa porini. Na tamko hili linalenga sambamba kutokana na tamko hewa. Tamko hilo lilitolewa na wana majaribio ya kimapinduzi kuipa serikali siku 30 kubadili uamuzi wa kuingia mkataba na DP World, jambo ambalo liko kinyume na sheria. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka jeshi la polisi Tanzania liliwakamata na kuwaweka ndani kwa muda kufuatia matamko na misimamo yao iliyokwenda kinyume na sheria za nchi, Wakili Boniface Mwabukusi, Dr. Slaa na Mdude Nyagali. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka wakati Mwabukusi, Dr. Slaa na Mdude wakiendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, taasisi ya haki za binadamu, baadhi ya viongozi wa dini na makundi mbalimbali yalidumu kwa muda kumuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati ili waachiwe. Ndugu waandishi wa habari, lakini cha kusikitisha, baada tu ya Mheshimiwa Rais kusikia maombi na vilio vyao wakaachiwa, Mwabukusi, Dr. Slaa na Mdude waliendelea kulopoka kwa kutoa maneno ya kishujaa, kashfa, kejeli, dharau, matusi ya rejareja bila aibu, staa wala hofu ya aina yoyote. Ndugu waandishi wa habari, lengo kama nilivyoweza kuzungumza awali ni kulaani vikali tamko hilo hewa, na kwa msingi zaidi niweze kufafanua kwamba sisi, mimi kama Mtanzania naamini na Watanzania wenzangu wenye nia njema na taifa hili hawawezi hata siku moja kukubaliana na mawazo ama ushauri wa kiuni ambao hauendi sambamba na katiba ya nchi. Na ni wasii wa Tanzania wenzangu, ni wasii wa Tanzania wenzangu, ni wasii wazalendo wenzangu. Ukisoma ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, ukisoma ibara ya 18 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, utagundua kabisa kwamba haki iliyotolewa na katiba ya nchi inazingatia wajibu wa mwananchi katika kutekeleza majukumu yake, na ufafanuzi wa kutosha unapatikana kwenye ibara ya 26. Ibara ya 26 inaelekeza ni kwa namna gani mwananchi anaweza kuchukua hatua, na kwa kusaidiana kwamba imeweka wazi ni lazima mwananchi yote anapotaka kuchukua hatua juu ya mambo ya kinchi lazima azingatie utaratibu wa sheria. Kuchukua hatua yoyote ya kisheria kinyume cha sheria ni kosa la kisheria. Tena unaweza ukaangukia katika makosa makubwa ya kikatiba kwa maana ya jinai. Wewe unakuwa umeathiri sheria za nchi. Sasa Mwabukusi na Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, napenda kuongea wazi, hawa ni wanasheria waongo wakubwa Tanzania, na naongea maneno haya na ushahidi, ndugu zangu wa Tanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu alishawahi kutudanganya na kulidanganya taifa na leo tumeshuhudia Mheshimiwa Mwabukusi bila aibu anasema yeye anajua sheria, anasoma ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza eti kinaruhusu maandamano. Ndugu zanguni wa Tanzania, ili tuwakatae hawa watu, haya ninayoyasema mimi kama mwanasheria wa polini, nendeni mkasome katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeandikwa Kiswahili. Kasome ibara ya 20 kifungu kidogo cha kwanza, hautakuta ruksa ya maandamano, asije wakawapoteza, asije wakawagombanisha na serikali. Lakini ninachowasisitiza Watanzania wenzangu, kwa mwenendo ambao Mheshimiwa Rais anaendelea nao, kwa kweli hakuna mtu aliyotegemea. Kwanza ukiangalia jinsia yake ni mwanamke na ni rais wa kwanza kumpata Tanzania, yaani anaonyesha ukubwa wa uwezo aliokuwa nao. Na niwaambie, hakuna kama mama, hakuna kama mama. Mama kama si angekubali kuumia kutuachisha sisi kunyonya maziwa, mpaka leo tungekuwa tunanyonya. Kwani wangapi wananyonya maziwa wakati ni watu wazima?
Kwa ina maana mama angeshindwa kujifunga sababu mimi hapana, huyu mtu anataka kesho akafanya mkutano, kesho anataka akapige siasa, lazima nimwachishe ziwa. Tungenyonya katika umri wa utu uzima. Kwa hiyo mimi naomba tuache kukejeli. Nchi inaenda vizuri, na niwaombe taasisi za dini, niwaombe taasisi za kiraia muungane na tamko hili kuhakikisha kwamba mnapinga vikali, ili tusije tukaamini kwamba huenda haya yanayosemwa kwamba ni kweli. Kwa mfano ukimsikiza yule Mdude amesema wazi kwamba viongozi wa dini watashiriki, viongozi wa siasa watashiriki. Hajasema ni akina nani kwa kuwataja majina. Kwa kitendo cha kukaa kimya, tunaamini kwamba huenda na nyinyi nyote mliokuwa kimya mnaunga mkono tamko hilo hewa. Lakini wasisitize wa Tanzania wenye nia njema, wanaolipenda taifa letu, wanaopenda amani ya nchi yetu, tuendelee kushirikiana na kiongozi wetu, tumuunge mkono, tumuombee dua. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuletea pesa nyumbani. Lazima tufanye kazi. Na ndio maana Mheshimiwa Magufuli alisema hapa kazi tu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta anasema kazi iendelee. Na mimi namalizia kazi iendelee daima. Kwa hiyo baada ya maelezo haya, ndugu waandishi, kwa niaba ya wananchi wa Tanzania na mimi kama Mtanzania ningependa kuwasilisha tamko langu hili kwa maslahi ya taifa na wananchi wa Tanzania. Lakini kwa kumalizia, Watanzania wenzangu, ikiwemo viongozi wa dini na makundi mbalimbali ya kiraia, matamko kama haya ambayo yanatolewa na akina Dr. Slaa na akina Mwabukusi, akina Mdude, tulishashuhudia madhara makubwa yanapatikana kwenye nchi mbalimbali duniani, ikiwemo Rwanda huko maeneo ya Kongo na maeneo mengine, Libya. Kuna machafuko mengi yalitokea kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo tujifunze na makosa ya matatizo ya wenzetu. Tusubiri yatukute sisi ili tujifunze wakati tumeshaumia na kupata madhara. Hakuna mashindano na mamlaka. Na ukitaka kushindana na mamlaka lazima ufuate utaratibu wa kimamlaka, kama zile hatua ulizokuchukua kwenda mahakamani, zile ndio hatua sahihi. Na baada ya hapo alitakiwa kukata rufaa kwenda mahakama nyingine. Hauwezi kabishana na uamuzi wa kimahakama. Wewe utakuwa ni mhalifu. Wewe utakuwa ni eneo, una haki ya kuitwa muhaini, una haki ya kuitwa mhalifu, una haki ya kuitwa mtu wa jinai, vyote itakavyokuwa. Kwa hiyo nawasisitiza jamani, haya matamko lazima viongozi wa dini popote mlipo Tanzania hii muhakikishe kwamba mnalaani hilo tamko hewa la hawa wauni wa kimapinduzi. Nalazimika kuwaita hivi kwa sababu mimi siamini mtu mwenye familia, mtu ambaye umeenda shule, mtu ambaye unajua madhara ya machafuko, unaweza ukaasisi mazingira kama haya. Na kwa kumalizia tena niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe ameonyesha kutokuwaelewa hawa akina Mwabukusi na akina Dr. Slaa. Kawaambia akiwa anaongea na wazee kule wa chama cha Chadema, anawaambia hiki chama hakiwezi kuandaliwa ajenda. Wao wana ajenda zao. Na ni kweli hawa bwana tuwaachane nao kwa sababu nia yao ni ovu. Lazima wewe kama chama cha siasa lazima ufuate utaratibu, kwa sababu kuna mwongozo unatakiwa ufuate, sio kuwafuata watu kama hao ambao hawajulikani wanakaa katika mkao gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.